Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sana Waziri wa Mali Asili na Utalii, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mali Asili na Utalii, Ndugu Mabula, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa, wenyeviti wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Mzava, Waheshimiwa wabunge nyote mliopo, Ndugu Ephraim Mafuru, Mkurugenzi Mkuu Bodi ya Utalii Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa mliopo hapa, wadau wote wa utalii wakiwemo wanunuzi wa bidhaa za utalii, waonyeshaji, wawekezaji na wadhamini wa onyesho hili la SIGHT 2024, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, ndugu wananchi, washiriki, mabibi na mabwana. Naomba nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla hii ya ufunguzi wa onyesho la 8 la utalii la kimataifa la Swahili kwa mwaka huu wa 2024. Naomba niletee ile microphone ya kushika.
Na mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza kifungua rasmi maonyesho haya.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza kwa umakini mkubwa nchi yetu, ambapo ndani ya muda mfupi wa uongozi wake Tanzania imeendelea kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Aidha, nimshukuru kwa hatua madhubuti anazozichukua katika kuendeleza sekta ya utalii ikiwemo kupitia filamu ya The Royal Tour aliyoiasisi yeye mwenyewe mwaka 2022.
Mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, Rais wa Zanzibar huyo akizungumzia kuhusiana na jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuweka mazingira mazuri ya sekta ya utalii hasa kupitia ile filamu ya Tanzania Royal Tour.
Naomba niendelee. Namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa hatua madhubuti anazozichukua katika kuendeleza sekta ya utalii ikiwemo kupitia filamu ya Royal Tour aliyoiasisi yeye mwenyewe mwaka 2022 ambayo imechangia mafanikio makubwa kwenye sekta ya utalii hususan baada ya kutokea kwa janga la Uviko 19. Kutokana na juhudi hizo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia idadi ya watalii wa kimataifa wanaoitembelea nchi yetu ikiongezeka kwa kasi sambamba na ongezeko la mapato yatokanayo na sekta ya utalii. Mathalan, hadi kufikia mwezi Agosti mwaka 2024, takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania imepokea jumla ya watalii wa kimataifa milioni 226,378, ikiwa ni kiwango cha juu kabisa kuwahi kufikiwa katika historia ya Tanzania. Pia mapato yatokanayo na sekta ya utalii yamefikia dola za Kimarekani bilioni 3.5. Aidha, sekta ya utalii imeendelea kuwa nguzo muhimu katika kukuza uchumi wa Tanzania, huku ikichangia asilimia 17.2 ya pato ghafi la taifa kwa Tanzania bara na asilimia 29 kwa Zanzibar, asilimia 25 ya mauzo ya nje na kuzalisha ajira zaidi ya milioni 1.5. Idadi hii ni ya ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kupitia mnyororo wake wa thamani. Ndugu wananchi na washiriki wa onyesho hili, mafanikio hayo yamewezesha nchi yetu kutambuliwa kimataifa, ambapo taarifa iliyotolewa mwezi Septemba 2024 na Shirika la Utalii Duniani, yaani UN Tourism World Tourism Barometer, inaonyesha kuwa Tanzania imeshika nafasi ya 6 duniani na ya kwanza barani Afrika kwa kuwa na ongezeko kubwa la utalii. Kwa upande mwingine, Tanzania imeendelea kupokea tuzo mbalimbali kimataifa zikiashiria ubora na upekee wa vivutio tulivyonavyo pamoja na huduma zinazotolewa kwenye sekta ya utalii. Miongoni mwa tuzo hizo ni zile zilizotolewa mwaka 2023 na World Travel Awards, ambao wameitambua Bodi ya Utalii Tanzania kama Africa's Leading Tourist Board na kisiwa cha Thanda Shungubili Mafia kama World Leading Exclusive Private Island, hifadhi ya eneo la Ngorongoro kama Africa's Leading Tourist Attraction na hifadhi ya taifa ya Serengeti kama Africa's Leading National Park. Aidha, mtandao wa TripAdvisor umezitambua hifadhi za taifa za Serengeti na Tarangire kama Africa's Top Attractions kwa mwaka wa 2023. Vile vile, Island Index imeitaja Zanzibar kuwa the second best island destination in the world kwa mwaka wa 2024. Haya yote ni mafanikio makubwa na ya kujipongeza katika jitihada za nchi yetu za kuimarisha sekta ya utalii. Ndugu wananchi na washiriki, napenda kuipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii na Bodi ya Utalii Tanzania kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kutangaza vivutio vyetu vya utalii ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa utalii ni sekta yenye ushindani mkubwa kimataifa, hivyo bila kuweka nguvu kubwa kwenye kujitangaza hatuwezi kufikia malengo tuliyojiwekea. Hatua ya wizara kupitia Bodi ya Utalii kuandaa onyesho la Sight 2024 kwa viwango vya kimataifa ni ishara tosha kuwa wameielewa vyema dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushiriki wa wadau wakubwa wa utalii kutoka ndani na nje ya nchi utasaidia kuutangaza utalii wetu kimataifa sambamba na kufungua fursa za kibiashara kati ya wafanyabiashara wetu na wenzao kutoka kwenye masoko ya utalii. Nimefurahishwa na kauli mbiu ya shughuli hii isemayo Explore Tanzania for the Lifetime Investment and Seamless Tourism Experience. Kauli mbiu hii inaakisi malengo ya serikali kwenye kukuza uwekezaji katika mnyororo wa thamani wa utalii na kuhakikisha watalii wanapata huduma bora. Sambamba na hayo, nimevutiwa na ubunifu wenu katika kuitangaza Sight 2024 na kukuza utalii wa ndani kupitia kampeni ya hashtag waite waje 255 Ambayo imeongeza chachu ya kutangaza utalii hususan kwa makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo vijana. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kuwahakikishia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuimarisha miundombinu ya utalii ikiwemo kuendelea kuliimarisha shirika la ndege la Tanzania ATCL sambamba na kuhamasisha mashirika mengine ya ndege ya kimataifa kuanzisha safari za moja kwa moja kati ya Tanzania na nchi ambazo ni masoko yetu ya utalii. Aidha, tutaendelea kujenga barabara na reli za kisasa zinazounganisha vivutio vya utalii, kujenga na kukarabati viwanja vya ndege pamoja na kuimarisha huduma nyingine muhimu za utalii. Pamoja na hatua hizo, serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji kwenye sekta ya utalii hususan kwenye eneo la huduma za malazi. Aidha, niwapongeze kwa kuandaa jukwaa la uwekezaji linalofanyika sambamba na onyesho la SIGHT 2024. Ni dhahiri kuwa jukwaa hilo litaongeza wawekezaji kwenye vivutio vyetu vya utalii na maeneo mengine muhimu ya utalii. Ndugu wananchi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mafanikio tunayoshuhudia leo kwenye sekta ya utalii pamoja na uwekezaji katika sekta ya huduma ni matunda ya amani na utulivu uliopo nchini. Hivyo natoa rai kwa ndugu zangu wa Tanzania kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha amani tulionayo inadumishwa, kwani ndiyo msingi mkuu wa maendeleo katika nchi yetu. Baada ya kuyasema haya, nikupongezeni sana na nikutakieni mafanikio katika shughuli hii muhimu kwa mustakabali wa uchumi wa nchi yetu. Sasa napenda nitamke kuwa onyesho la 8 la utalii la kimataifa la Swahili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wa TBC1 na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, ni Rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa